Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati wakali wa Jangwani wakitamba na vibosile wa GSM, Yanga App na jarida la Yanga kwa kuwaingizia mpunga mnono na kuwafanya sasa mashabiki wa wanajangwani hao kunawiri zaidi kutokana na kuwa na uhakika wa fedha. Mabosi hao wa Jangwani chini ya GSM wanajinasibu kufanya usajili wa kufuru kuelekea msimu ujao wa VPL, wakitaka kuhakikisha wanaurejesha ubingwa wa VPL unaoonekana kuwaponyoka tena msimu huu wa tatu mfululizo. Wakali hao wa Jangwani wamepania kufanya surprise la kufa mtu kwa kushusha majembe yenye uwezo wa kukipiga kimataifa, hivyo itakuwa rahisi kwao msimu ujao kurejesha ubingwa huo mitaa ya Jangwani. Miongoni mwa majembe hayo ni pamoja na Heritier Makambo ambaye msimu uliopita alinogesha kwa mabao yaliyoiweka Yanga juu na uhakika wa ushindi kila mechi, lakini sasa wanaliwinda goal poacher hatari kweli kweli kutoka nchini Ghana, Michael Sarpong. Michael Sarpong ni mshambuliaji wa Rayon Sports ya Rwanda ambaye ameweza kufichua ya kuwa amekuwa akisikia ugumu wa ligi kuu Tanzania bara, lakini haiwezi kumpa hofu hata kidogo, kwa vile amepanga akitua tu Dar es Salaam Young Africans basi atazifunga timu zote atakazokutana nazo, ikiwemo Simba Sports Club inayotajwa kuwa ni timu bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mchezaji huyo kwa sasa amekuwa ni mchezaji huru baada ya Rayon Sports kuvunja mkataba wake kutokana na madai ya utovu wa nidhamu, licha ya msimu uliopita kufanikiwa kuingia nyavuni kwa kufunga mabao 16 yaliyoisaidia kuipa ubingwa wa Rwanda Rayon Sports. Hadi sasa inafahamika kuwa tayari mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Dar es Salaam Young Africans, Mhandisi Hersi Said, na mwenyekiti wa timu hiyo Dr. Mshindo Msolla wamezungumza na wakala wa mshambuliaji huyo kwa ajili ya kujiunga na Yanga kutokana na mapendekezo ya kocha wao Mbelgiji Luc Eymael ambaye hadi sasa hajatua nchini kutokana na kukosa ndege ya kumleta, ambapo ugonjwa wa corona umesababisha shughuli nyingi kupigwa pini. Sarpong alikaririwa akisema kuwa licha ya kuwa na ofa nyingi, lakini kama atafanikiwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans basi amepanga kuona anafunga katika kila mchezo atakaocheza kwa lengo la kuisaidia timu yake. Unajua mimi ni mchezaji na lengo la timu kuhitaji huduma yangu ni kwa sababu wameona ubora ambao nipo nao, kitu ambacho natakiwa niwadhibitishie ndani ya uwanja. Mazungumzo yetu yanakwenda vizuri. Yanga wanasaka striker mwenye hasira na nyavu kariba ya Sarpong baada ya safu yake ya ushambuliaji msimu huu kuonekana dhaifu chini ya Yikpe Gnamien anayeomba kupewa muda zaidi na David Ndama Molinga ambaye ndiye kinara wa mabao kikosini humo kushindwa kwa kiasi fulani kuonesha makeke ya kimataifa wakati wao ni wachezaji wa kulipwa. Hivyo kama sio wote basi mmojawapo kati ya Molinga na Yikpe atapewa mkono wa bye bye ndani ya kikosi cha wanajangwani. Kwa nadhiri walioiweka GSM ya kurudisha ubingwa Jangwani na Sarpong kucheza ligi ya Rwanda, hii inamaanisha ni mchezaji ambaye wataweza kumudu kwa gharama za dau la usajili na mshahara. Na kwa kuwa Sarpong ni mchezaji huru, basi mazungumzo yakikamilika, mchana nyavu huyo atatua Jangwani mapema na Yanga kuanza kuvuna pesa kwa kuuza jezi zenye jina lake. Kwa vile vigogo vya soka nchini Tanzania, Simba na Yanga, vinavyotambiana kushusha majembe makali kweli kweli, tutegemee ligi ya msimu ujao kuwa ngumu kweli kweli. Basi kwa habari za michezo, burudani, makala mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kutana on notification ili uwe wa kwanza kuzipata zote tunazokuletea. Asante.